Hawa wako na baraka zao. Wanaume wenzangu wanajua kuna mambo yalianza kuenda baada ya kuoa. Ndio maana wakati mwingine mpaka tunapowadharau, unamdharau mke wako, unamuona si kitu, kwa sababu siku hizi pesa umepata ni basi tu akili zinakuwa zimesafiri, kuna fuse inakuwa imeungua. Unaanzaje kumdharau mtu ambaye amekuinua? Yaani wakati unamuoa ulikuwa na maisha ya kawaida, ulipoona naye maisha yako yakapanda, vyeo vikapanda, kazi zikapanda, unaanza kuona she's not my type. Wakati ule ulikuwa huna kitu, ilikuwa type. Leo mambo yameenda, unasema she's not your type. Really? Seriously? Na wengine wamejaribu hata kuwafukuza, akamwacha mke akabeba mwingine, anashangaa badala ya kubeba baraka amebeba laana. Na kumrudia yule wa mwanzo alitamka maneno mabaya, aliwaambia watu, nikirudiana na huyo mwanamke muniite mbwa. Sasa najiuliza, niendelee kukomana matatizo au waniite mbwa baraka zirudi? Huwezi wakati mwingine kuona neema ya mke wako kwa sababu uko naye, kwa sababu kila kitu nakuta kiko sawa tu, kila kitu kinaenda, unafikiria hata kiondoka vitu vitaendelea. Yaani ukimwacha huyo, pamoja na kwamba umemzidi elimu, umemzidi nini, umemzidi kila kitu, ila na yeye amekuzidi neema, amekuzidi kibali. Ndio maana kuna watu mmefungua maduka, baba unakaa dukani, lakini anayeuza duka ni mama ambaye hayupo dukani. Unashangaa kila wanaoingia dukani kwako hawakuulizii wewe, wanamuulizia mama. Wanasema za leo mama anaendelea salama, na hicho kitenge shilingi ngapi? Sasa aliyewaleta hapo ni nani? Usimdharau mkeo kwa sababu tunasema nimemzidi elimu. By the way, sio kwamba umemzidi elimu. Hivi elimu ni nini? Shida pia definition ya education watu wengi hawajui. Wanafikiri education ni vile vitu anavyojaza kwenye makaratasi, anavyojaza, anavyofaulu mitihani. Mitihani maana yake unamrudishia aliyekuwekea material kichwani, material yake. Kwa hiyo anaposaisha anasema material yangu umerudisha sawa, umerudisha sawa. Kwa hiyo yani kama umepata 100, sio kwamba una akili. Wewe ni dustbin nzuri iliyotunza material ukamrudishia mwenye nayo. Lakini education ni kile kinachobaki baada ya kutoka chuo. Kila ambacho utaanza kucontribute wewe